Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na klabu hiyo kuinasa saini ya mchezaji nyota tishio kutokea katika nchi ya Ivory Coast, Jean Morel Poe. Ifahamike klabu ya soka ya Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa imeweza kula kiapo na kusema kuelekea katika mwezi Januari, yani dirisha dogo la usajili, basi watakwenda kufanya maboresho ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika zile sehemu ambazo zinaonekana kutokuwa sawa. Miongoni mwa eneo ambalo inaipasua sana kichwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni eneo la pale mbele, hususan katika eneo la mshambuliaji. Klabu ya soka ya Simba wameweza kumfuatilia mchezaji huyu Jean Morel Poe ambaye kwa upande mwingine anaonyesha kiwango safi katika klabu ambayo anaichezea kwa sasa ya Ismailia iliyopo nchini Misri. Jean Morel Poe amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12 1996. Kwa sasa mchezaji huyu tunaona ana umri wa miaka 25 na anatumia mguu wa kushoto. Ni fundi kweli kweli, ni fundi haswa kwa sababu amewahi kuvichezea baadhi ya vilabu vikubwa vilivyopo katika bara la Ulaya. Ikumbukwe alianza kucheza soka lake la kulipwa mnamo tarehe 7 mwezi Machi 2017 na alianzia katika klabu ya soka ya ASEC Mimosas iliyopo nchini Ivory Coast, na ameweza kupita katika vilabu vikubwa vilivyopo katika nchi ya Belarus katika bara la Ulaya. Klabu hii inafahamika kwa jina la Smolevich. Lakini vile vile mchezaji huyu ameweza kucheza katika klabu ya FC Kryvbas iliyopo nchini Ukraine, yani amecheza ligi kuu ya nchini Ukraine, na mara baada ya kucheza FC Kryvbas akajiunga na klabu ya soka ya Ismaili ya nchini Misri. Vile vile amepita katika klabu ya Dynamo Minsk iliyopo Belarus. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine ana kiwango cha hali ya juu na anaweza kucheza namba zote za pale mbele, yani namba 7, nambari 9 na nambari 11. Anazimudu mchezaji huyu anapokuwa uwanjani. Anatumia mguu wa kushoto na Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wa mchezaji huyu wakiamini kwamba atakwenda kuisaidia safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Simba pale mbele. Na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Nelson Okwa ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi akiwa na miamba ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Simba za ndani kabisa ni kwamba katika dirisha dogo wamepanga kuachana na mchezaji Nelson Okwa ambaye ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Kwa hiyo mchezaji huyu Jean Morel Poe ndiye anayetajwa kwenda kurithi nafasi ya mchezaji huyu, huku Cesar Manzoki naye pia akitajwa kusajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wanakwenda kushusha mastreka wawili ambao wataipa safu ya ushambuliaji ya Simba nguvu na kuiongezea uhitaji wa magoli, ambapo ukiangalia Simba demand yao kwa sasa ni kupata washambuliaji ambao wataifanya Simba kuwa tishio kunako michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na za ndani kabisa ni kwamba Jean Morel Poe ana uwezo wa kucheza michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa kwa sababu bado hajaitumikia timu yoyote, na ikumbukwe mashindano haya yataanza kutimua vumbi mwakani mwezi wa pili. Kwa hiyo Simba wataweza kulipeleka jina lake katika orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kucheza michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Jean Morel Poe yeye mwenyewe pia ameweza kuthibitisha uwepo wa Simba katika maisha yake, yani Simba kumuhitaji kuja kuitumikia klabu hiyo. Kwa upande mwingine, naye mwenyewe pia kwa sasa anaangalia ofa binafsi aliyopewa na Simba, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anataka kucheza ligi ya mabingwa akiwa na klabu ya soka ya Simba, na naamini Simba itamfanya kuwa nyota na tishio barani Afrika. Bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kutaka kumsajili Jean Morel Poe kama mwanamsimbazi mwa Ivory Coast huyu, umezipokea vipi taarifa zake za kutaka kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.